Mimi ni Hamisi Mguta, naendelea kukusogezea ripoti muhimu zinazohusiana na msiba wa marehemu Bernard Camillus Membe hapa katika kijiji cha Chiponda, ambapo hapa nyuma yangu kama unavyoona ni makaburi ya familia ambayo hatazikwa hapa, lakini pia wazazi wake walizikwa hapa na hivyo na yeye atazikwa hapa. Na tunaelezwa na familia ya kwamba tunatarajia pia kuwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa katika shughuli nzima ya kuhakikisha tunampumzisha mpendwa wetu katika makazi yake ya milele hapa katika kijiji cha Chiponda hapa Rondo, katika mkoa wa Lindi, eneo la Lindi vijijini. Kwanza pole sana na msiba huu.
Asante sana, tunashukuru na tumepoa.
Kwa majina ni nani, lakini pia ni mdogo wa ngapi kwa Membe?
Mimi naitwa Casto Camillus Membe, ni mtoto wa saba na wa mwisho kwenye familia ya Camillus. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa maana katika familia yenu mlizaliwa mpo saba.
Tulizaliwa saba. Wa kwanza ni Brother Simon ambaye naye ametangulia mbele za haki. Wa pili ni Mheshimiwa Bernard Membe, naye ndio ametangulia mbele za haki. Wa tatu dada yetu Esther Camillus Membe, naye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo amebakia dada yangu anaitwa Consolata Camillus Membe, akabakia wa pili Steve Camillus Membe, wa tatu Tasilo Camillus Membe, na wa mwisho ndio mimi Casto Camillus Membe. Kwa katika watoto saba wamefariki watatu, tumebakia wanne. Yes.
Kwenye familia mmepoteza kaka wa aina gani?
Tumepoteza kaka shupavu sana, mtu hodari sana, mtu alioishi katika maadili yake yale yale ya Kiroma ya kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu wazazi wake walilelewa sana na wamisionari. Kwa hiyo hata yeye hata masomo yake amefika seminari. Kwa hiyo kwetu sisi alibakia kama ndo baba yetu, ndio nguzo yetu, na yeye alitulea katika misingi ile ile, na ndio maana mpaka leo hii hata wewe unatuona, na mara chache kutuona kwenye habari, mara chache kutuona hata kwenye vilabu, kwa sababu tulikuwa tumeishi katika maadili yale ambayo katika nguzo zile ambazo wao walituelekeza sisi tuweze kuishi. Ni mtu mmoja hodari sana, alikuwa kiongozi mkubwa kwenye familia, na sio kwenye familia tu, mpaka kwenye chama na serikali. Kama hivyo unaona jinsi vile unavyomuona ndivyo alivyo, na ndio tulivyo sisi wengine. Tunafuata nyayo zake kwa kweli. Yeye bwana niseme alikuwa flexible. Yani ukimuona unaweza kusema huyu bwana anaingilika kweli, lakini ni wa kawaida kabisa. Ukifika atakusikiliza, mtakaa, uwe na umri wa miaka 11, miaka 7, atakaa na wewe, mtaongea vizuri. Hakuwa yani hakujiweka kwamba kwa sababu amekuwa mtu mkubwa basi awe vile. Hakuwa hivyo. Ni mtu wa kawaida kabisa kabisa kabisa, anasikiliza ushauri wa mtu wa aina yoyote. Ukimshauri atakusikiliza na yeye atakushauri. Ukitaka kumsikiliza msikilize, lakini anachokuambia ndio kitabaki kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu, tumempoteza mtu mmoja ambaye kwa kweli sidhani labda kuna kizazi chetu cha pili kinachofuata anaweza kupatikana kwa sababu kwa Tungele huaga kuna urithi. Kwa Tungele labda kuna urithi.
Ni mtu ambaye alikuwa akipendelea vitu gani hasa?
Kwa kweli kumjua kwamba alikuwa anapendelea kitu gani ilikuwa vigumu sana, kama nilivyokuambia, kutokana na maadili yake jinsi alivyokuwa anaishi. Ilikuwa ni vigumu sana. Kwa mfano nikikuuliza hata mjini kwa hoteli gani alikuwa anapenda kula, huwezi kuipata. Huwezi kuipata. Anaweza kukushtukiza twende tukale pale au twende pale. Basi akitoka hapo yeye nyumbani. Yuko tayari hata kama alikuwa Bagamoyo akakupigia simu, bwana andaeni chakula nyumbani, nakuja kula chakula nyumbani. Unaelewa? Kwa hiyo kwamba alikuwa anapendelea kitu gani hivi? Hapana, labda mara chache nikikaa naye kuangalia mpira, basi alikuwa anapenda sana kuangalia Yanga. Mara chache sana.
Yeye alikuwa Yanga au alikuwa anapenda?
Alikuwa ni Yanga, ni mwana Yanga kabisa, kwa sababu mpaka mara ya mwisho juzi ya Jumatano hii nilikuwa naye pale, tumeangalia naye ule mpira mwanzo mwisho. Kabla ya kifo chake siku ya Jumatano nilikuwa naye nyumbani kwake pale Mikocheni. Yeah, tuliongea sana.
Na katika harakati zake za siasa aliwahi kutamani kuwa rais siku moja.
Ndio.
Na mwaka 2020 alijaribu kuingia kuchanga karata zake katika siasa na akakitumia chama cha ACT Wazalendo kujaribu kufanya hivyo, lakini jitihada zake zikagonga mwamba, akarudi nyuma. Pengine alishawahi kusema ama pengine ushawahi kumsikia popote anazungumza kuzungumza naye kwamba bado ana ndoto za kuwa rais siku moja, na wewe kweli ulikuwa unamuona rais?
Kwa kipindi kile Cha ile awamu ya kwanza, hiyo ndoto alikuwa nayo. Hiyo ndoto alikuwa nayo, alizungumza na wazee, alizungumza na familia na tukampa baraka zake. Na mpaka hii awamu ya pili alipoingia tena akahamia ile nani ACT, tukampa nazo baraka zake kwa sababu amekulia kwenye siasa. Kwa hiyo lazima aipende siasa. Kwa hiyo tulikuwa tunamsupport kwa sehemu zote ambazo yeye alikuwa anahitaji kufika. Lakini kwa awamu hii kwa sababu alikuwa tayari yuko nje na si yoyote, yeye alikuwa yuko tayari. Na kwa maneno yake mwenyewe alimwambia kabisa Mama Samia kwamba bwana, sasa hivi nitakuwa tayari mwaka 2025 niwe kampeni manager wako. Kwa hiyo akiongea hivyo maana yake alikuwa tayari amesha surrender. Umeelewa? Lakini ni mwanasiasa nguli, gwiji, kwa sababu nakwambia hivyo toka akiwa na Nyerere. Toka akiwa na Nyerere. Sisi tunafahamu kwamba bwana sasa ni kweli ni mwanasiasa leo hivyo. Unaelewa bwana? Mpaka alipokuja na kina Mkapa, kina Kikwete, yupo. Unaona bwana? Kwa kweli ni hivyo, ni mwanasiasa mkubwa. Alikuwa anapenda siasa lakini alikuwa anakubali kushindwa. Unaelewa kama kwa sababu angalia hata wewe mwenyewe unakumbuka jinsi walivyokushindana na Lowassa. Alikuwa wa kwanza mwepesi tu kuongea kwamba bwana katika ushindani lazima apatikane mshindi. Unaelewa bwana? Sio kwamba wote mng'ang'anie kwa mshindi. Kwa sababu mking'ang'ania ndio inapokuja kutokea jambo jingine. Alikuwa ni mtu yani wa kusahau mapema sana. Na afu kwa tungine sisi tulikuwa tunakasirika, yeye anacheka. Anakuja mbele wadogo zangu, nyinyi mlitaka iweje? Unaelewa bwana? Siasa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tutajaribu tena siku nyingine. Kwa nini mnapocheza mpira inakuwaje? Wote mnataka mshinde. Kwa hiyo akishinda mmoja, mnarudia tena baada ya dakika 90 kupita. Unaelewa? Haiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa bwana? Kwa hiyo alikuwa hivyo. Kwa hiyo hata sisi vile vile hata kwenye mambo yetu na sisi tukienda tukiona bwana hapo ambapo tumefikia mwisho inakuwaje? Haina sababu ya kung'ang'ania. Acha aliyopita apite, akiwa na uwezo wa kukuchukua atakubeba, ana uwezo vile na yeye ana kibeneti yake. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na tunamshukuru vile vile Mama Samia kwa jinsi alivyotusaidia katika msiba wetu. Ametusaidia sana vya kutosha sana. Ni mama wa kumpongeza sana, si wa kumbeza. Amefanya kubwa sana. Yani amefanya kubwa sana. Unaelewa? Sisi tuliokuwa kijijini tungekuwa na nafasi ya kumuona, tungemlilia mama kwa ile aliyotufanyia. Kubwa sana, kwa sababu sehemu nyingine ile lisingewezekana. Unaelewa bwana? Kwa sababu kwanza yuko madarakani, tunajua ndio amekitumikia chama kwa muda mrefu, unaelewa bwana? Lakini yapo mambo mengine ya kichama ambayo wenyewe wanayaweza kuyajua, mimi siwezi kuyazungumzia. Lakini kwa ile aliyofanya mama, kwa kweli tunampongeza sana. Tunampongeza sana na tunamshukuru sana sana sana.